Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, tumebakiza miezi 4 kufikia uchaguzi. Tunao muda wa kutosha hapa kufanya mabadiliko ya kulifanya taifa hili liwe tunu tena. Sikiliza, usilale, rudi tuungane pamoja. Na niliwaelekeza namna ya kuinenea ardhi kisadaka. Niliwaeleza kule juzi, nikawaambia hivi: nena juu ya ardhi isipokee damu. Iambie ardhi ya Tanzania usipokee damu ya mtu yeyote kialaiki, usipokee damu ya mtu yeyote kisiasa. Ardhi ya Tanzania usije ukapokea damu. Ninatoa sadaka hii juu yako, e ardhi, sikia, usije ukapokea damu kwa njia yoyote. Ninaweka agano kati ya ardhi na mbingu ya kwamba damu isimwagike, sawa sawa na mafundisho niliyoyasikia kwa mtumishi wako Tengwa. Ninaitoa sadaka hii e Bwana, ili mtumishi wako aendelee kuachilia mafundisho na maelekezo juu ya taifa, na sadaka hii kanene mema juu ya ardhi ya Tanzania, ili ardhi ya Tanzania isije ikapokea damu wala isije ikaweka alama yoyote kama mataifa mengine, sawa sawa na bendera tulio nayo. E Bwana, bendera yetu haina rangi nyekundu, tusije tukabadilisha aina ya bendera. E Bwana, tusaidie miaka ijayo ya vizazi hata vizazi, tusije tukabadili bendera yetu. Na sadaka yangu ni hii hapa, unaitoa sawa sawa na maelekezo niliyoyatoa kwenye madhabahu hii niliyoiachilia, ili sadaka iweze kusaidia kuhubiri injili kila mahali tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo na namba za kuachilia hiyo sadaka inayoweza kuondoa kisasi, ardhi isipokee damu, ziko hapo. Ukiomba, ukiambatanisha sadaka yako na kuomba juu ya idara za viongozi, walezi wa kiroho na idara ya viongozi niliyokueleza, wa idara za makundi ya waamuzi. Nimekuambia kuna bunge, kuna mahakama, kuna jeshi la polisi, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna madasi, kuna makatibu tawala, ndio hao, kuna wenye viti wa mtaa, kuna mamea, kuna madiwani, kuna wajumbe wa nyumba kumi. Omba kwa ajili yao, ili ardhi, ili wanapokanyaga kila nyayo zao, viongozi hao wanapokanyaga katika ardhi, ardhi isije ikapokea hila zao na maneno yao na matendo yao, hata nchi ikamwaga damu. Ardhi ikapokea, ikafunua kinywa chake kumwaga damu. Kumbuka ni ile volume 22 nilipokueleza habari ya kinywa cha ardhi kilipofunua damu ya, kilipopokea damu ya Habili na kilicho yaliyotokea, na mambo mengine mengi niliyokueleza huko nyuma, usije ukayaacha. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kuliweka taifa hili la Tanzania. Ninakushukuru kwa sababu hata kiongozi uliyemweka umetupa wewe kwa nafasi yake, na umetupa kulingana na msimu uliotuamuru wewe, ili tupate kuonyesha kwamba tunatii mbele yako kwa ishara hii kwamba taifa la Tanzania ni mzeituni wako na ni mama mlezi. Ukatupa kiongozi mwanamke ili asimame kama mlezi akiwasilisha ulezi wa taifa, sawasawa na ulichoniambia kwamba Tanzania ni mzeituni wako, na ukaniambia ndani ya taifa la Tanzania liko taifa lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, tunaomba rehema na tunaomba toba kwa matendo yote machafu tuliyoyanena, tuliyoyaongea na tuliyoyapanda kwenye ardhi, na uchochezi wa wanasiasa, na uchochezi wa watu wasiotakia taifa lao amani, na watu ambao wakisha kuchochea vita wanaruka kwa ndege, wanaondoka taifa hili wanaondoka nje ya taifa hili. Baba, tusaidie, tusaidie Bwana, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu katika jina la Yesu Kristo. Tunapohitimisha huu uzinduzi wa mwenendo wa maombi, katika maombi ya kiroho, maombi ya mwenendo, maombi na mtazamo na nia, tupe kupatana pamoja. Hatutatazama dini wala uelekeo tulionao wa kijamii kwamba kabila hii na kabila hii hatupatani. Tusaidie tupatane kijamii, tupatane kikabila, tupatane kidini, tupatane kimfumo wa pamoja, tupatane kiuzawa, tupatane kisiasa, Tupatane kimaongozi, tupatane e Bwana, tusaidie. Tusitofautiane kikabila, tusitofautiane kidini, tusitofautiane kijamii, tusitofautiane kirangi, tusitofautiane kimwenendo wala kimtazamo, wala tusitofautiane kwenye nia zetu. Tusaidie kupatana e Bwana. Ukiangalia makusudi yako uliyoweka ndani yangu tokea zamani, ili makusudi yako yapate kutimizwa katika nyakati hizi, ukilileta taifa ndani ya taifa, katika jina la Yesu Kristo, uwalinde watoto wote walio tumboni na wale waliokwisha kuzaliwa pia, uwalinde kwa ajili ya makusudi yako e Bwana, ili lipate kutokea taifa ndani ya taifa, ili mapenzi yako yapate kutimizwa katika makusudi ya kitabu cha nguvu ya mabadiliko ulioniwekea ndani. Kawasaidia viongozi wanaosimamia maadili ya kiroho katika namna zao hivyo hivyo walivyo e Bwana. Maana ukamilifu uko wapi? Ukamilifu ni katika pendo na katika amani. Ukamilifu ni lile pendo. Ukasema lijapo ile kamili, basi ile iliyo nusu itabatilika. Ile iliyo kamili ni lile pendo. Basi palipo na pendo ndipo palipo na ile kamili. Katika jina la Yesu Kristo, si kwa matendo ya sheria e Bwana, bali kwa lile pendo lako, lile pendo lako, pendo lako katikati ya makusanyiko ya dini yanayokutana Jumapili na siku zote za wiki, pendo lako juu ya watawala, pendo lako kwenye vyombo vya maamuzi, pendo lako bungeni, pendo lako kwenye mahakama, pendo lako kwenye kaya, pendo lako kwenye viongozi wa kijamii, wenye viti wa mtaa, madiwani, pendo lako kwa viongozi wanaosimamia mikoa na wilaya, pendo lako lionekane kwa wafanya biashara, pendo lako lionekane kwenye jeshi la polisi, jeshi la kujenga taifa, pendo lako lionekane Bwana kwa jeshi la ulinzi na usalama, pendo lako lionekane kwenye viongozi wanaosimamia usalama wa taifa, pendo lako lisimame Ikulu kwa kiongozi wa nchi, pendo lako lionekane Bwana. Mimina pendo lako. Unasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yenu Bwana, na mimi nalimimina hilo pendo ulioliweka ndani yangu la kulipenda taifa, na mimi nalimimina ndani ya wazee wanaofanya maamuzi, wazee wanaomshauri rais, wazee wanaoshauri viongozi mbalimbali wa kimaamuzi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyoshauriwa na wazee walioamua uasisi wa taifa hili, katika jina la Yesu Kristo ninamimina pendo lako kabla tendo baya lolote au jema halijafanyika. Ninaomba pendo lako ndani yao, ninaomba pendo lako, ninasukuma nguvu ya pendo, ninasukuma nguvu ya pendo, ninasukuma nguvu ya pendo la Mungu ndani ya watu wote wanaokaa katika Tanzania. Ninamimina nguvu ya pendo katika kaya zote katika jina la Yesu, kila mtu na jirani yake, ninamimina nguvu ya pendo ndani yao. Kusiwe na visasi, kusiwe na visasi, kusiwe na visasi katika taifa, kusiwe na visasi katika taifa. Namimina nguvu ya pendo lako likapate kustawi. Mzeituni ulioanza kubunguliwa, Bwana, wale wadudu ninaweka antivirus, wale wadudu wote wakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninamimina pendo lako likaende kwenye ule mzabibu, likaende kwenye ule mzeituni, ukapate kuchipuka tena, ukapate kustawi tena. Bwana, wale wadudu walioingia, madumadu na palale, wanaotaka kula miche, wanaotaka kula mzeituni, wanaoanza kuingia kwenye mizizi kutafuna amani ya taifa hili, kutafuna amani ya taifa hili, Bwana, hao wadudu wakapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utulivu kwenye mitandao ya kijamii. Ninaomba utulivu kila mahali. Ninaomba utulivu e Bwana kila mahali, sawasawa na uradhi wa mapenzi yako, makusudi yako uliyoweka ndani yangu yakapate kutimizwa, ili nipate kuliachilia neno lako kwa maelekezo ulionipa. Na hata kipande hiki Bwana sijakimaliza bado, nikali ninayo nafasi nyingine ya kutoa tena maarifa na hekima ulioweka ndani yangu kwa ajili ya usalama wa taifa hili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.